Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala ya sala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tukikumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na faida ambazo zinapatikana ndani ya sala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana mengi kuhusiana na faida za sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani. Na leo insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha, tutaendelea vile vile kukumbushana faida nyingine ambazo zinapatikana ndani ya sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani. Katika faida hizo, ndugu zangu katika imani, ni taalimul jahil. Katika sala ya jamaa, miongoni mwa faida zake ni kufundishwa yule ambaye hajui. Hii ni faida, ndugu zangu katika imani, inapatikana pale Muislamu anakuwa na tabia, anakuwa na utaratibu wa kwenda kusali sala ya jamaa msikitini. Ndugu zangu katika imani, faida yake nini? Taalimul jahil, kumfundisha yule ambaye hajui. Kwa sababu misikitini sio kwamba wote wanaosali wanafahamu mambo ya swala, ndugu zangu katika imani. Sasa wewe ambaye unafahamu, upo msikitini, utapomuona ndugu yako amekosea, basi unamwambia, unamkumbusha, unamwelekeza. Hii ni faida inayopatikana, ndugu zangu katika imani, katika sala ya jamaa. Lianna kathira minan nasi yastafidu mimma shuria fi salati biwasitati salati aljamaa, wa yasmau alqiraa fi aljahriya fayastafidu yataallam, wa yasma adhkar adbar salawati fayahfadhha, wa yaqtadi bilimami wa man bijanibihi wa amami fayataallamu ahkamu salat, wa yataallamu aljahilu min alalim. Hii ni faida, ndugu zangu katika imani, ya umuhimu wa swala ya jamaa. Kwa sababu wengi miongoni mwa watu, ndugu zangu katika imani, wanapata faida ndani ya sala. Mtu anapokwenda msikitini anapata faida. Faida anaipata vipi? Kutokana na wasita wa ile jamaa ile ambayo ameenda kusali. Ima atapata faida kwa mtu ambaye yuko mbele yake, au mtu ambaye yuko nyuma yake, au mtu ambaye yupo kuliani kwake, au mtu ambaye yupo kushotoni kwake. Atasikia mwenzake anasoma Qur'ani, anasikiliza. Atasikia mwenzake anasoma adhkari, anasikiliza. Hii ni faida inapatikana katika sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani. Lakini kama unasalia nyumbani peke yako, hizi faida hauwezi ukazipata, ndugu zangu katika imani. Kwa mtu anajifundisha ahkamu mbalimbali, mambo mbalimbali ya dini yake ya Kiislamu. Kwa hiyo wayataalamu aljahilu min alalim, mtu ambaye hajui anajifundisha, anapata faida kwa yule ambaye ni mjuzi.
Mtu amechukua mashafu msikitini, anasoma zile sura fupi fupi, qul wallahu ahad. Labda kuna aya ambayo ilikuwa inakutatiza au kalima ulikuwa unaitamka vibaya. Sasa unaposikia mwenzako ameitamka vizuri, unajua kumbe hapa mimi nilikuwa nakosea, nitakiwa niwe nasema hivi. Kwa hiyo mtu kile kisomo chako unakuwa unakisahihisha. Na vile vile adhkari, ndugu zangu katika imani, baada ya sala. Kwa hiyo mtu unaposali na mwenzako baada ya salamu, unajua anasema adhkari fulani, unafikiri unapata faida. Kumbe baada ya salamu mtu unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Baada ya kusema astaghfirullah unasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta dhal jalal wal ikram. Hapa jahili ameshapata faida kutoka kwa alim. Kwa yule ambaye hajui amejifunza kwa yule ambaye anajua. Hii ni faida inapatikana kutokana na sala za jamaa, ndugu zangu katika imani. Katika faida nyingine inayopatikana katika sala za jamaa, tashjii almutakhalifu anil jamaa, yule mtu ambaye ana tabia ya kufanya takhalluf, yani ya kuacha kuja kusali sala ya jamaa. Sasa watu wanapokuwa wanasali jamaa, watu wanakuwa wanamshajiisha, wanamuhimiza kiasi fulani au aachane na tabia kusali peke yake, abadilishe mfumo wa kuwa anasali jamaa pamoja na wenzake. Hii ni miongoni mwa faida, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo yule mtu ambaye ni mutakhallif an salati aljamaa, anapoona zumra, kundi kubwa la watu linaenda kusali jamaa, kwa kweli anajisikia vibaya yeye kusalia nyumbani, anajihimiza na yeye anakuwa anaenda kusali sala ya jamaa. Lakini ikiwa watu wote watakuwa wanasalia majumbani, kwa sababu gani misikiti inajengwa? Kwa sababu gani misikiti inajengwa, ndugu zangu katika imani? Inatakiwa misikiti iimarishwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Tauba, innama ya'muru masajid Allahi man amana billah, wale ambao wanaimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale ambao wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuimarisha misikiti, ndugu zangu katika imani, ipo aina tofauti tofauti. Kuna kuimarisha misikiti kwa ajili ya kuisafisha, hii inahesabika ni kuimarisha misikiti. Kuna ya kuimarisha misikiti kuipaka rangi, misikiti iwe na rangi nzuri, hii ni kuimarisha misikiti. Kuna kuimarisha misikiti kuijenga katika hali nzuri, katika ubora wa kisasa, hii ni kuimarisha misikiti. Lakini na kubwa zaidi, kuimarisha misikiti ni watu kwenda kusali sala za jamaa ndani ya misikiti, ndugu zangu katika imani. Hili ni jambo kubwa sana, ndugu zangu katika imani. Jambo lingine, ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida zinazopatikana katika sala ya jamaa, tawidu lummati lislamia ala lijtimai wa adami tafaruqu. Umma wa Kiislamu kuuzoesha kuwa katika kitu kimoja na kuto kufarikiana, ndugu zangu katika imani. Ni kwamba sala ya jamaa tunakuwa na imamu mmoja, sote tunafunga mikono baada ya takbira ya imamu, sote tunaenda rukuu baada ya takbira ya imamu, sote tunatoka rukuu baada ya imamu kusema sami Allahu liman hamida, sote tunatoa salamu baada ya imamu kutoa salamu. Umma unajengwa kuwa kitu kimoja, ndugu zangu katika imani, na kuto kufarikiana, kuto kutengana, kuwa na ahzabe, kuwa na makundi makundi, ndugu zangu katika imani. Huyu amesalia nyumbani kwake, huyu amesalia sokoni kwake, huyu amesalia barabarani, huyu ni mvuvi amesalia ziwani, msikitini ni watu wawili tu, msikiti mkubwa. Kwa kweli haipendezi, ndugu zangu katika imani. Lakini watu muda wa sala umefika, mtu anaacha shughuli zake, anasimamisha, anaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanakuwa kitu kimoja. Kwa kweli, ndugu zangu katika imani, hii inaleta picha nzuri, ndugu zangu katika imani. Jambo lingine miongoni mwa faida za sala ya jamaa, tawidu linsanu dhabtu nafs. Sala ya jamaa inamwezesha mwanadamu kuidhibiti nafsi yake, kuimiliki nafsi yake.
Muda wa sala unapofika, mtu kama ni duka lako unafunga, kama ni biashara yako unaacha, unaenda kusali. Nafsi unakuwa unaizoesha kitu fulani, unaizoesha mambo ya kheri, ndugu zangu katika imani. Sasa na nafsi utapokuwa unaimiliki, basi fahamu ya kwamba umefaulu. Umefaulu ndugu yangu Muislamu, ukiimiliki nafsi yako umefaulu. Lakini nafsi ikikumiliki basi umeangamia. Allahu akbar. Kwa hiyo duniani tunapoishi watu wapo namna mbili kutokana na nafsi zao. Kuna wale ambao wanazimiliki nafsi zao, hawa wamefaulu. Kuna wale ambao nafsi zinawamiliki, hawa wamekula hasara, ndugu zangu katika imani. Sasa inatakiwa Muislamu uwe na uwezo wa kuimiliki nafsi yako, utaishi vizuri, hutokuwa na matatizo. Chuki, bughdha, husda utaondoa ndani ya nafsi yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi yako unaimiliki. Lakini ikiwa nafsi inakumiliki, nafsi itakuwa na chuki, itakuwa na bughdha, itakuwa na husda, roho mbaya, roho chafu, utakuwa mkatili, utakuwa huna huruma, huna mapenzi, sifa zote mbaya utakuwa nazo. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi inakumiliki inavyotaka. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo mtu anaimiliki nafsi yake pale imamu anafunga sala, kwa hiyo mtu anajua hapana, mimi siwezi nikafunga sala kabla ya imamu. Kwa hiyo anamsubiri imamu, akishafunga sala ndio na yeye anafunga sala baada ya imamu. Yeye hapa anaimiliki nafsi yake, tofauti na wale wengine ambao nafsi zao zinawamiliki. Yeye ndani ya sala anakuwa anamtangulia imam. Ndugu zangu katika haya mambo tunayaona ndani ya sala zetu. Maanake unashangaa, mbona huyu anasali hivi haraka haraka, anamtangulia imamu wake kwa sababu gani? Ni kwa sababu huyu anaendeshwa na nafsi yake. Huyu nafsi yake ndio inayomiliki, ndio maana anakuwa anamtangulia imam katika mambo ya swala. Ndugu zangu katika imani, na mtu ambaye nafsi yake inammiliki, basi ndio huwa anapigiwa mfano wa mambo mabaya duniani, kwamba fulani fulani hafai, yule usimwazimi pesa yako, hatakurejeshea. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi yake ndio inayemmiliki. Akipata zile pesa, ipo na shida, anakwambia umwazime pesa. Nafsi mwambie nenda kwa fulani, mwambie kuazime pesa. Akishakupa tu usimrejeshei tena. Nafsi yake ndio inakuwa inammiliki. Lakini kama mtu anayemiliki nafsi, anapoenda kwa fulani akifanya mkopo, basi nafsi inakuwa inamsuta mara kwa mara, umeazima amana ya watu. Jitahidi chini juu, katika muda mliokubaliana urejeshe amana yake. Huyu ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake, ndugu zangu katika imani. Vile vile ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika sala ya jamaa, istish'aru lmuslim wuqufahu fi safi ljihad. Muislamu kule kuwa na istishari, anakuwa na hisia fulani, anakuwa na hisia kwamba tupo ndani ya safu, kama tupo ndani ya jihadi. Anahisi ya kwamba tupo ndani ya jihadi, ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Saf aya ya 4 ya kwamba inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa kaannahum bunyanun marsus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupenda wale ambao yuqatiluna fi sabilihi, wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, safan, wakiwa wamejipanga, wakiwa kwenye mustari, wakiwa na indibat.
Kaannahum bunyanu marsus, namna wanavyopigana jihadi, yani wamejipanga, utafikiri ni tofari namna zilivyopangwa kwenye ukuta wa nyumba, zipo madhubuti kabisa. Inafuata hii tofari, ikimalizika hii inakuja tofari nyingine, zimejipanga, mstari umenyooka. Ndio vile vile katika sala, ndugu zangu katika imani, watu mmejipanga, safu ya kwanza, safu ya pili, safu ya tatu, safu ya ngapi, imamu yuko mbele, watu mmejipanga sawa barabara. Imamu akitoa takbira, baada ya takbira ya imamu ndio watu wengine wote wanafuata takbira ya imamu. Imamu akiinuka, watu wengine wote wanainuka. Imamu akitoa salamu, watu wengine wote ndio wanatoa salamu. Yani ni indibati. Hii ni kutokana na nini? Ni kutokana na umuhimu wa sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani, na faida inayopatikana katika sala ya jamaa. Vile vile ndugu zangu katika imani, ndani ya sala ya jamaa miongoni mwa faida zake, shuuru lmuslimina bilmusawat wa tahtimu lfawariq lijtimaiya. Katika faida kubwa ya sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani, yaani Muislamu anahisi ya kwamba hakuna tofauti, watu wote wako sawa. Ndani ya sala inatakiwa usawa, musawat, usawa. Wa tahtimu alfawariq ijtimaiya, na kuondoa ule ubaguzi wa kijamii unauondoa ndani ya sala. Ndani ya sala hakuna hivyo, ndugu zangu katika imani. Kwa sababu gani? Liannahum yajtamiuna fi lmasjid, watu wote wamejikusanya msikitini. Aghna nnasi bijambi afqara nnas, tajiri wa kupindukia anasali nyuma ya fakiri wa ambaye yani ni fakiri bimaana alkalima, ni maskini bimaana alkalima, lakini huyu fakiri ambaye hali yake ni mbaya sana anasimama mbele ya tajiri, mbele ya bilionea, anasimama mbele yake. Wote wako pamoja hivi katika sala. Angalia huu musawatu. Sio kwamba kuna msikiti wa matajiri peke yao, hamna. Sio kwamba kuna msikiti wa mabilionea tu, watu wengine hawaruhusiwi kwenda kusali, hapana. Au kuna msikiti ni kwa ajili ya mafakiri peke yao, hapana. Watu wote, mafakiri, matajiri, wote wanasali. Walamir ila jambi lmaamur, kiongozi, amiri, yule ambaye kazi yake ni kuamrisha watu, lakini anasimama anasali pembeni ya wale ambao ni watekelezaji. Bosi anasali pembeni ya mfanyakazi wake. Huu ni uadilifu, ndugu zangu katika imani, unapatikana ndani ya sala, ndugu zangu katika imani. Walhakimu ila jambi lmahkum, vile vile hakim anasimama mbele ya mwenzake hapa. Wasaghiri ila jambi lkabir, mtoto mdogo anasimama mbele ya mtoto mkubwa. Hizi ni faida, ndugu zangu katika imani, zinapatikana ndani ya sala ya jamaa. Kwa hiyo unakuta mtu ndani ya sala anaona kwamba kumbe watu wote ni sawa sawa, watu wote ni sawa ndani ya sala, ndugu zako, hakuna tofauti. Hii safu ya kwanza ni safu ya matajiri tu, hii safu ya pili ni safu ya maraisi, hii safu ya tatu ni safu ya maamiri, hii safu ya nne ni safu ya mawaziri. Hapana. Au hii safu ni safu ya mashekhe tu. Ndani ya sala hamna hivyo, ndugu zangu katika imani. Sasa sala, watu wote wanapokuwa wanasali pamoja ndani ya safa moja, umekuta watu wapo tofauti tofauti. Rais amesimama hapo, waziri kasimama hapa, mfalme kasimama hapa, wa chini ya mfalme yuko pembeni, tajiri yuko hapa, maskini yupo hapa, fakiri yupo hapa, yatima yuko hapa, mzee kongwe yupo hapo. Huu ndio musawatu, ndugu zangu katika imani, unapatikana ndani ya sala.
Vile vile ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida za sala ya jamaa, tafaqudu ahwali lfuqara walmarda walmutahawinina bisalati. Miongoni mwa faida kubwa kubwa za sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani, ni kuchunguza, kuangalia hali za mafakiri, hali za maskini, wagonjwa, wale ambao wana tabia ya kuacha sala. Mnapokuwa mnasali jamaa, haya mambo yanachunguzwa ndugu zangu katika imani. Haya mambo yanachunguzwa ndugu zangu katika imani. Fa inna nnasa idha raau linsana yalbasu thiyaba baliya watabdu alayhi alamati ljuu rahimuhu wa ahsanu ilaihi. Watu watapokuwa wanasali sala ya jamaa, wakimuona mtu ambaye amevaa nguo ambazo zimekwisha, nguo za kuchanika chanika, ndio amekuja nazo msikitini. Sasa yule tajiri ambaye na yeye amekuja kusali sala ya jamaa, anapoona ile hali kwa ndugu yake Muislamu, atasema kweli huyu ndugu yangu ana shida, nitakiwa nimuite, nimpe pesa au nimpeleke dukani au sokoni akanunue nguo ambazo ni nzuri. Kwa sababu gani umeiona hii hali tajiri? Ni kwa sababu umeenda kusali sala ya jamaa. Vile vile ndugu zako katika imani, unamuona mwenzako alama ya njaa inaonekana, yaani ukimwangalia unaona kwa kweli huyu ana njaa. Sasa wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia chochote, unaingiza mkono mfukoni, halafu unatoa chochote unampa ndugu yako. Hii ni hali ambayo unaiona Muislamu ukiwa umeenda kusali sala ya jamaa. Watu kama hawa wanafanyiwa wema, lakini hii hali haiwezi kujulikana mpaka mtu aende kusali sala ya jamaa msikitini, ndugu zangu katika imani. Vile vile katika sala ya jamaa, mgonjwa, mbona mzee fulani hatumuoni siku ya pili? Si kawaida yake, mara kwa mara yeye safu yake ni safu ya kwanza, lakini jana na leo hatujamuona. Kundi linaondoka msikitini linaenda kwa mzee fulani, kumbe mzee fulani ni mgonjwa nyumbani au kalazwa hospitali, ugonjwa umemzidia ghafla, umemjia ghafla. Watu wanajua hali yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanahudhuria sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani. Afu katika sala ya jamaa kuna taawun ala albirri wa taqwa, watu wanasaidizana mambo mbalimbali. Kuna wale ambao wasafiri wamepungukiwa ndani ya safari yao, inatakiwa msaada wa kimali. Sasa matangazo msikitini, Waislamu, kuna ndugu yetu Muislamu amepungukiwa kiasi fulani cha pesa. Sasa wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia uwezo, unapokuwa unasali sala ya jamaa, unasikia ile matangazo, unasaidia katika lile jambo. Vile vile ndugu zangu katika imani, miongoni mwa umuhimu wa sala ya jamaa, istishaaru akhiru hadhihi ummati bima kana alayhi awaluha. Huu umma wa mwisho na zama tulizo nazo, watu wanavuta hisia, wanajua hali ambayo walikuwa nayo masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wakiwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Yani mnajifananisha kama nyinyi ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na imam anachukua nafasi ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Yani unaona kama mnaishi katika zile zile zama. Imamu akitoa mawaidha ni kama amechukua nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawakumbusha watu mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo yatawasaidia watu duniani na kesho akhera. Vile vile ndugu zangu katika imani, ijtimai lmuslimina fi lmasjidi raghibina fima inda Allahi min asbabi nuzul lbarakati. Katika sala ya jamaa Waislamu wamekusanyika msikitini, wanataraji, Wanakuwa na mapenzi ya kupata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala zinawateremkia watu ambao wako ndani ya sala. Ndugu zangu katika imani, wale ambao wanasali sala ya jamaa. Vile vile ndugu zangu katika imani, faida ya sala ya jamaa, yazidu nashatu almuslim fayazdadu amaluhu indama yushahidu ahlu nashatu fi alibada wa hadha fihi faidatun adhima. Mtu anaona watu wanavyosali sala ya jamaa. Muislamu anapoona kundi linasali sala ya jamaa anakuwa na nashatu. Mimi sikai tena nyumbani, mimi sisalii tena nyumbani. Angalia ile kundi lote linasali sala ya jamaa na watoto wadogo wadogo wanaenda kusali sala ya jamaa, mimi mtu mzima ninasalia nyumbani, nakuwa sasa na tabia kama ya wanawake. Hapana, hii hali si nzuri kwangu. Audhu billahi minashaitani rajim. Mwenyezi Mungu nakuomba Mwenyezi Mungu unisaidie kuanzia leo nisiwe tena nasalia nyumbani. Mwenyezi Mungu ni naenda kusalia msikitini. Mtu anapoona ile kundi kubwa, ndugu zangu katika imani. Halafu miongoni mwa faida ya sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani, tadhaufu lhasanati wa yudhimu thawabu, malipo yanakuwa ni mengi ndugu zangu katika imani, thawabu zinakuwa ni nyingi kwa yule ambaye anaenda kusali sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani. Vile vile ijtimai lmuslimina fi awqati muayana yurabbihim ala lmuhafadha ala alawqati, Waislamu kukaa kukutana sehemu moja katika wakati maalum. Hii inampelekea Muislamu anakuwa anajua namna ya kupangilia muda wake. Anajua mimi ninafanya shughuli zangu, lakini muda fulani ukifika inatakiwa niwe nimeshafika sehemu fulani. Muislamu anakuwa anaishi katika hali ya mpangilio, ndugu zangu katika imani. Haya ni miongoni mwa faida ambayo, hizi ni miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atujalie tusiache kusali sala ya jamaa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Allah akipenda tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.